Ndugu wa Tanzania, tuko katika mradi wa Kintinku Lusilile katika halmashauri ya wilaya ya Manyoni, mkoa wa Singida. Hapa ni mahali ambapo mradi wa zaidi ya bilioni 11 ya serikali ya awamu ya tano umeutekeleza, ambapo zaidi ya vijiji 11 vinaenda kunufaika na mradi huu. Awamu ya kwanza vijiji vitatu vinaenda kuunganishwa ndani ya mwezi huu wa 12 ambao tumeuanza. Maana yake ni nini? Baadaye vijiji vingine 8 vitaenda kuunganishwa katika mradi huu, ambapo jumla ya wakazi zaidi ya 50,000 wanaenda kunufaika na huu mradi mkubwa wa maji.
Serikali kupitia mfuko wa taifa wa maji unatekeleza mradi mkubwa wa Kintinku Lusilile, mradi ambao utahudumia vijiji 11 vilivyopo barabara kuu ya Singida Dodoma. Mradi huu utahudumia jumla ya wakazi 55,000 wanaoishi ndani ya vijiji hivyo. Mradi huu unatekelezwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 12, ambapo katika awamu ya kwanza mradi huu unagharimu kiasi cha shilingi bilioni 2.4, na ambapo mpaka sasa mkandarasi yupo zaidi ya asilimia 99 ya kukamilisha kazi hii. Katika awamu ya kwanza mkandarasi amelipwa jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 1.5, ambapo katika awamu ya kwanza shughuli ambazo zimefanyika ni pamoja na ujenzi wa tenki la kuhifadhia maji lenye ujazo wa lita milioni 2 pamoja na tenki dogo la kukusanyia maji lenye ujazo wa lita 300,000. Katika awamu hii ya kwanza vijiji vitatu vitanufaika na huduma ya maji. Vijiji hivyo ni pamoja na Chikuyu, Mbwasa na Mwiboo. Katika awamu hii mkandarasi amefanya shughuli za kuunganisha umeme katika visima vinne vilivyopo eneo la mradi, ambapo kwa ujumla wake visima hivi vinazalisha zaidi ya lita 125,000 kwa saa. Kwa ujumla mradi huu unaenda kutibu tatizo sugu la maji lililopo katika vijiji 11 vitakavyohudumiwa na mradi huu. Vijiji hivyo vyote havina mradi wa maji mkubwa ambao utaweza kukidhi mahitaji ya maji kwa wananchi. Tunaishukuru serikali kupitia Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kuweza kutoa fedha ambazo zitawanufaisha wananchi wengi maskini.
Kwa hiyo tunakusihi mwananchi, endelea kutunza miundombinu ya maji, endelea kulipia ankara za maji zile ambazo vyombo vya watumia maji katika eneo lako wataenda kuvipanga, ili mradi huu uweze kuwa endelevu, ili Watanzania wengine ambao hawajafikiwa na huduma hii waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa pamoja RUWASA tunasema maji bombani. Maana ya maji bombani ni maji ya kufikiwe mwananchi kwa karibu ya eneo lile ambalo unaishi wewe, kama ambavyo serikali imetekeleza huu mradi mkubwa hapa katika halmashauri ya wilaya ya Manyoni.